Unadhani ni kitu gani wasanii wafanye waendelee kumaintain kwenye career zao?
Okay, kitu ambacho wasanii wanatakiwa kufanya ili kumaintain kwenye career zao, cha kwanza kabisa ni respect.
Yeah. Yeah.
Yaani inabidi uwe una heshima, yaani umuheshimu mdogo na umuheshimu mkubwa.
Yeah.
Tukizungumza kwenye swala la respect, mi napenda kumtolea mfano Rayvanny Vanny Boy alivyokuwa anawaheshimu WCB, na hata ukiangalia kwenye mlolongo wa yeye kutoka WCB ulikuwa ni wa kihambo tu mpaka amefikishana BASATA, lakini ilikuwa ni hambo na amani ilitawala.
Yeah.
Mpaka leo hii tunawaona bado wanaendelea kufanya kazi pamoja na kama vile hakuna kilichotokea, kwa sababu anaendelea kuwaheshimu waliomsaidia. Lakini respect hiyo hiyo ambayo Rayvanny aliyokuwa nayo ndio ambayo inayompa mafanikio makubwa. Ukishakuwa na respect sasa, inabidi uwe mtu wa kusaidia. Umeona? Ehe.
Give back, sio?
Yes, inabidi uwe mtu wa kusaidia. Tumemwona Rayvanny amemsaidia Dayo. Amemsaidia Dayo kivipi? Ile ngoma ya Dayo ilikuwa ni amefanya mwenyewe mara kwanza.
Yeah.
Dayo ngoma yake amefanya, lakini haikuenda kama Rayvanny alivyopata kolabo kwa Dayo.
Yeah.
Kwa hiyo amemsaidia Dayo kumfikisha one away to another away.
Nikasema alimuongezea anunue ndai pia, anunue gari eh?
Yes, alimuongezea vitu vingi sana mpaka amenunua gari lile la juzi, lakini vile vile pia ile tuzo ambayo ya EAEA iliyokuwa kule nchini Kenya ilikuwa ni best inspiration song ya East Africa.
Yeah. Yeah. Kubwa Kenya. Yeah.
Aliichukua Rayvanny. Rayvanny alikuwa na uwezo wa kuchukua ile tuzo peke yake kwa sababu yeye ndo amewekwa mbele, ama tuseme watu walikuwa wanamtazama Rayvanny kwenye ile ngoma, hawakumtazama Dayo. Na wengi wao wanajua ile ngoma ni ya Rayvanny sio ya Dayo.
Yeah.
Lakini Go Return ile ngoma Rayvanny mwenyewe ndo aliyemuomba Dayo aingie mule ndani. Sijui umenielewa?
Yeah.
Na alimuomba kwa ajili ya kumsaidia tu ili ngoma iweze kunyanyuka. Kaiona ngoma kali lakini inahitaji kolabo. Dayo ni mtu mdogo sana. Atafanyaje kumsaidia Dayo ili iweze kutembea?
Yeah.
Akaichukua akaifanyia kolabo na tunaona ngoma inaenda. Na ukisema kwenye miongoni mwa ngoma zinazoenda na ma hit song na ma inspiration, basi ile huwezi kuiacha. Bonge moja la smash.
Okay.